Bismillahi rahmani rahim. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, barakatu taam alwudhuu qablahu walwudhuu ba'dahu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, baraka ya chakula ni kuchukua udhu kabla yake na baada yake. Alwudhu huwa almusamma, udhu wa chakula ni huku kunawa hivi maji ya kuchuruzika. Fundi, tuendelee kuchuruzika kwa sababu ni sunna. Shukran.
Sasa mimi napata darasa, Sheikh.
Inshallah. Then qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha akala ahadukum falyakul biyaminihi walyakhudh biyaminihi walyudha biyaminihi, mmoja wenu akila ale kwa mkono wa kulia, asile kwa kushoto. Lakini pia akitoa atoe kwa kushoto na akitoa atoe kwa kulia, na akipokea pia apokee kwa mkono wa kulia. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, samillaha wa qul biyaminika wa qul mimma yalika. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukila samillah, mtaje Mwenyezi Mungu, nasi tunamtaja tunasema bismillahi wa ala barakatillah. Kisha akasema qul biyaminika, kula kwa mkono wako wa kuume, nasi tunaanza kula kwa mkono wa kuume. Wa qul mimma yalika, na kula sehemu ambayo inakuelekea. Barakallahu. Allahumma barik lana fima razaqtana wa anta khairur raziqin. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra. Ukiwa unakula chakula, ukiwa umesahau kusema bismillahi mwanzo wake, hichi kipindi ambacho ulisahau ulikuwa unakula na shetani. Hivyo ukikumbuka unasema bismillahi awalihi wa akhirihi. Halo? Naam. Haya, tumeelewana vizuri eh? Unasema bismillahi awalihi wa akhirihi. Vitamu. Wama bikum min ni'matin famin Allah. La shay'in ladhatin kalkiyaz wa khalituhuma ba'az. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra.
Sema mama.
Kwenye mfumo hamna spinach.
Kwa nini hamna? Umeenda kuchukua wapi?
Nimeenda kule juu kwenye friji hamna, baridi hamna.
Si uende dukani sasa?
Sasa sokoni, sokoni.
Eh? Si ungekuwa usharudi sasa hivi. Kidney stone. Tusile madawa machungu. Mwenyezi Mungu kakataa kulewa, kakataa kunywa pombe, lakini karuhusu tunywe chai, tunywe maziwa. Sasa basi, kunywa mapombe makali tunaathiri figo. Leo katika jamii yetu kuna watu wengi wana matatizo mengi ya maradhi ya figo. Mtu wa figo anavimba uso, anavimba tumbo, anavimba miguu. Mtu mwenye dalili za figo, tunamwomba Allah tuhifadhi na figo. Lakini anakuwa na manjano usoni, mdomoni, kwenye macho. Zile sasa ni wingi wa sumu zimemkithiri. Inatakiwa upate dawa iliyokuwa sahihi inaweza kutibu figo. So miongoni mwa matatizo, mtu wa figo hana appetite ya chakula, hawezi kula maskini. Mafuta aina tatu yaliyochanganywa haya, yamechanganywa mafuta ya Kasti, Union, Haba Sauda na vitu vingine, ambayo haya yanaondosha sumu haraka sana katika figo. Akiondosha sumu katika figo, inatakiwa kijiko kile kidogo cha chai anakunywa kutwa mara mbili. Anafungua kama hivi, anamimina, anakunywa kutwa mara mbili. Bakteria imeharibika. Dawa iliyochanganywa naanaa na vitu vingine, hii hapa itumie, inaenda kurekebisha ile figo. Hata kama amefikia stage ya kufanyia ile dialysis, kuondosha maji mwilini. So miongoni mwa athari za figo, mtu hukosa choo kidogo, mkojo. Lakini pia anakuwa hana hamu ya kula afu hana nguvu. Atumie hii dawa inaitwa Akbad, ambayo hii imechanganywa dawa nyingi ndani yake, ikiwemo mwegea ndani yake, alkasusi ndani yake, mdalasini ndani yake, vitu kama vitano vimechanganywa. Hii inamsaidia maradhi yote mwilini yanayotoka tumboni, iwe bandama, iwe ini, iwe hiyo figo, yote yanaenda kutibiwa. Sasa mtu mwenye kesi ya ini ama figo kama zinafanana. Alhasil ni katika maradhi mabaya na makubwa, ni kumwomba Allah Kwa hiyo yote yule ambaye anasumbuliwa na matatizo ya figo atumie dawa hizi hapa, inshallah atapona biidhnillah. Tutamuomba kameramani wetu katika kioo cha simu yako au runinga apitishe namba, na tutamuomba kwa heshima na taadhima zisipite haraka haraka ili uzione tena, zikuzwe kuzwe kusudi yule mwenye macho madogo apate kuona vizuri. Allahumma lakal hamdu wa lakal shukra. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa sakana wa ja'alana min almuslimin. Barakallahu fil khidma wa jazahumullahu khairan ahsan aljazaa wa jazana aidan. Subhanallah bihamdihi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.